Ni majira ya mchana katika kituo hiki cha treni cha Mtakatifu Pancras jijini London. Treni hii inaonekana ikijiandaa kuanza safari zake kuelekea katikati ya jiji. Mfumo wa matumizi ya usafiri wa treni umeendelea kupata mashiko katika maeneo mengi mjini, na hapa jijini Dar es Salaam, treni maarufu kwa jina la treni ya Mwakyembe ikiwa safarini. Mikakati ya kuanzishwa kwa usafiri wa treni jijini Dar es Salaam ulikuwa na lengo la kupunguza msongamano wa magari, na hata baadaye serikali ikaja na mpango mwingine wa mabasi ya mwendo wa haraka kupitia mradi wa DART. Clouds TV imezungumza na meneja uhusiano wa TRL Midled Maezi ambaye anaelezea hali ya usafiri wa treni ya Mwakyembe baada ya ujio wa mabasi ya mwendo kasi.
Mpaka sasa tumeona abiria wetu wako vile vile, kwa sababu hawa abiria wengi tunawachukua wengi mwisho wake ni pale Tabata Mwananchi, Tabata Matumbi, wanaoishia kule Ubungo Maziwa inaweza kuwa wamepungua hivi sasa hivi.
Maezi anasema upo mpango wa kuboresha treni hiyo kwa kununua treni maalum ya usafiri wa mijini.
Huduma au mfumo wa treni ambazo zinahudumia mji ni zingine kabisa, hazifanani na hizi treni ambazo za kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mwingine na zaidi. Ni usafiri wa muda tu, na hatimaye kuna siku hapa tutazungumza wakati tunao tena sasa usafiri rasmi wa mji.
Watumiaji wa usafiri wa treni kati ya Ubungo, Maziwa na stesheni nao wakazungumza na Clouds TV.
Watu sio wengi sana kivile kama vile mwanzo. Kwa sasa watu wengi wanapanda magari ya mwendo kasi na hii hapa na hii treni.
Wamepungua kiasi kidogo tu, kwa wengi wamejaa kule. Kwanza kule abiria hata kama wakipungua sana ni wachache watakaoingia kule, lakini huku bado ni wengi kwa sababu treni ni kubwa na bado inachukua abiria wengi na bado wanaingia ni wengi.